Miba, zingine zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Sasa unakuta huyu mtu ambaye anasemekana ni mwiba, ni mwamba, ni barabara, ni moyo. Na huo moyo ulishaghafilishwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na bidhaa za hapa, na kwa sababu umeghafilishwa, yamkini alisikia habari za vitu fulani kwamba ni sawa na ni vizuri. Kwa hiyo zile habari, ile information imekaa ndani yake. Kwa hiyo neno ambalo linatokana na uzima utokao hapa linapokuja kuingia ndani yake, lile neno litaanguka kwenye barabara na litakanyagwa na watu. Watu hao watakaokanyaga ni zile sauti zitakazokuwa zinazungumza ndani yake juu ya kile ambacho elimu aliyoipokea ya huku, kuipinga elimu anayoipokea sasa hivi ya huku, na ile mbegu ya hapa itauawa. Sauti zile watakanyaga kanyaga ile mbegu, na yule mtu unakuta umekuja kanisani vizuri, umelisikia neno vizuri na ukaona kweli ni neno la kwangu. Unakuta mpaka mtu anakaa tu hivi anakusikiliza, unaona kabisa ile neno linaingia mpaka ndani ya moyo, lakini kwa sababu moyo wake ni barabara, kila mtu anapita hapo, kila mwenye neno lake anapita wapi? Hapa. Kila mwenye bidhaa yake anayeuza itokayo hapa anaipitisha kwenye moyo wake. Kwa sababu anaipitisha kwenye moyo wake, umakini wa kusikiliza sio issue. Issue, je, huo moyo nani ambaye ni mpangaji kwenye moyo huo? Ulishaingia kwenye ushawishi huu? Ulishageuzwa moyo? Kwa sababu hao wanaopiga kelele ndani ya moyo wakisema habari za bidhaa zao za huku, wakikuambia wewe habari ya hizo, hiki sawa, hiki ndio, hiki sijui nini, hiki ndio, hiki ndio, ndio wanaogeuza moyo. Kwamba yale yanayojaza moyo ndio hugeuza moyo. Tayari yako kule ndani, kwa sababu niliyapokea na yakaingia, nikayaruhusu yakaingia kule ndani. Kwa hiyo yanageuza moyo wangu. Sasa yanapogeuza moyo wangu, kitakachokuja tena, moyo hauko pale mahali ulitakiwa kuwa. Kwa hiyo kile kitakachokuja kitagonga, kitakutana na watu wanapita, wengine wanaenda hivi, wanasema hivi, wengine wanaenda hivi, wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi, wanapita kwenye moyo wangu, wengine wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Kuna watu hawawezi kusikiliza neno la Mungu, lakini wanaweza kusikiliza maneno. Maneno. Wanasikia hadithi nyingi za kuwafariji moyo kulingana na urahisi wa kuishi kwao unaotokana na bidhaa za kutoka hapa. Kwa hiyo linapokuja hili la hapa, Mungu mzee siku hizi jamani. Tangu aliumba jamani, ashakuwa mzee. Ashakuwa mzee huyu jamani. Siku hizi tuna .com digital, tumeshatoka kwenye analog. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba kwa Mungu hakuna kipya. Hata wokovu tulioletewa, kama jinsi ambavyo nimekuwa nikifundishwa, unaturejesha hapa. Kwa hiyo hakuna cha Mungu kuzeeka, hakuna cha Mungu kuwa na mambo ya zamani. Hata haya ambayo yanayozalishwa huku sio ya leo. Sio kile ambacho unakiona kimekuja duniani leo ukafikiri ndio kitu kipya. Sio kipya. Kilizalishwa kwenye ulimwengu ambao dunia hii ilikuwa bado haijaumbwa. Zao hilo lilikuwepo. Lilikuwa ni zao ambalo walikuwa wanalitumia wao huko kwao. Nitakuja kuwafundisha hiyo, nitakuja kusema darasani, sipotezee muda hapa. Lilikuwa ni zao lao. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yao waliokuwa wanaishi huko ama wanaoishi huko. Sasa kwa sababu ni maisha yao. Kwa hiyo sasa Mungu alipokuja kuumba dunia hapa kwamba wanadamu wakae, au wakabeba zao lao wakasema jamani, kuna mji umefunguliwa kule, tupeleke biashara yetu labda itanunuliwa. Wakaleta na ikapata soko. Ikanunuliwa, hawa akawa mteja wa kwanza, akanunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanunua ile mali, na aliponunua ile mali ndio mlango ukafunguliwa, bidhaa ikazidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona jinsi ambavyo changamoto iliyoko kubwa ya huyu mwana wa Mungu kuishi hapa. Na sisi kama kanisa, sisi ndio wana wa Mungu. Kama tuko kwenye fungu la uwana, kama hatuko kwenye lile fungu la uasi, hatuko kwenye fungu la upagani, hatuko kwenye fungu la wale wasioelewa, unaona, hatuko kwenye fungu lile lingine sio la kina nani, wasiomjua Mungu, hatuko huko.
Wala wasiomjua Mungu.
Kama sisi ni wana wa Mungu, yani hivi, piga ua, haijalishi eneo hili kwako ni kichaka kikubwa cha namna gani, ama ni msitu mkubwa wa namna gani usioweza kuona, wapashwa kufyeka kichaka hicho, wapashwa kukata miti hiyo mpaka ufike hapa. Macho yako yaone hapa, macho yako yafunguliwe na kuona bidhaa hii. Kiona bidhaa hii, utakaa hapa salama. Usipoweza kuiona bidhaa ile, naomba niseme tu mapema, changamoto ni nyingi hapa, na chances za mtu kuweza kukwepa akaingia kwenye ile njia ya uzima ni kazi nzito, lakini kwa Roho Mtakatifu atatuwezesha, kwa sababu yeye ndio atakayetuwezesha tuweze kuona pale na tuweze kufika mahali pale, sio kwa nguvu zetu. Manake katika ninavyosema kwamba piga huo, fanya unavyoweza ufike pale, ina maana kwamba Roho Mtakatifu lazima ahusike kwa 100%, maana dira ya kufika hapa anayo yeye, sisi hatuna. Na wengi wanaoishi hapa sasa hawana story na Roho Mtakatifu, hawana story naye, hawana habari naye, hawamjui, hawamtaki, hawana taarifa naye, hawamuelewi, washamkataa, wanamuona msumbufu, naye pia wanamuona kazeeka, mambo yake ni ya zamani. Spidi anayokwenda nayo anasema wewe unatuchelewesha, siku hizi sisi ni .com, sisi tunataka kwenda haraka, wewe unatuelezea sisi mambo gani? Kwa maana hiyo bado pia huyo Roho wa Mungu mwenyewe anapitia changamoto kubwa sana hapa kuweza kusimama hapa na kufanya kazi yake. Haya ndio makao yake ya utendaji kwa watu walioko humu ndani. Lakini kwa sababu ya ule mchanganyo, wale waliopelekwa huko na kukaa kule sasa hawamjui. Kwa hiyo vurugu watu wanakumbana huko ndani inamhuzunisha kulingana na aina ya maisha ambayo watu wanaishi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wako humo ndani na wanamuita, lakini sasa akiwaangalia, mbona siwajui? Mnaniita lakini mbona mimi siwajui? Kwa nini? Kwa sababu ni wale kati ya wale ambao tumejifunza habari zao. Kwa hiyo wengine wanamuita, lakini inakuwa ngumu yeye kufanya kitu kwao kwa sababu hawajui. Kukaa katika kitovu hiki haina maana umejulikana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema katika Mathayo 15, tena ngoja hapo tusome, nafikiri Mathayo 15 kama sijasema. Mathayo sura ya 15. Mathayo 15 anasema mstari ule wa 8. Sorry, mstari ule wa 7 na kuendelea. Anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, kifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wananiheshimu, lakini hawako tayari kunisikiliza, hawako tayari kufata mausia yangu, hawako tayari kusikia mimi nasema nini juu yao, hawako tayari nikiwaonya, hawataki kusikia, nikiwaepusha na mabaya, hawataki kunisikiliza. Anasema hivi pale kwenye Isaya alikotabiri sura 29, sasa anasema hivi, utabiri wenyewe ulikuwa ni huu. Maanake yule alikuwa na koti tu kwamba ndio maana Isaya alitabiri. Isaya akasema hivi, sura 29 mstari wa 13. Bwana kanena kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Hao watu wako humu ndani, maneno ya vinywa vyao utafikiri ni malaika aliyeshuka mbinguni leo. Muonekano wake anavyojifanya kama vile ndo ana adabu sana, utafikiri ni malaika ameshuka kutoka mbinguni leo, lakini mioyo yao imefarakana na Mungu. Ndio hao, haiko na Mungu. Anasema mioyo yao imefanyaje? Imefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Wamesikia maneno, wamepokea bidhaa za huku, ndio yaliyowajaa, na hawataki kuguswa, hawataki kusikia, wanaambiwa kitu chochote. Ilishangaa na hiyo roho hapa ndani imeanza kuingia. Sitaacha kusema hili. Yule aliyesema kwamba mimi ni mkali, huyo kila siku roho wa Mungu atasema naye. Hiyo ni roho. Tena nawaambia ni roho kabisa. Ina maana kuna shida tayari ilishaingia hapa kwenu. Neema Mungu iwatoshe, na kama mnajua na mna akili, basi muingie rehema kwa ajili yake huyo, angalau aponye, ama mwenyewe aje hapa madhabahuni akaombe rehema. Maana ile ni roho kabisa inanyemelea. Mioyo yao imefarakana naye Mungu, vichwa vyao, nafsini mwao, kwenye fahamu zao, kwenye akili zao, kwenye nia za mioyo yao, kwenye hisia zao, kumejaa vitu visivyo vya Mungu. Kinywa tu ndio kinazungumza habari za wokovu, lakini ukimchanua huyu mtu, ukimfunua huyu mtu, Mungu hayupo na yeye hayupo kwa Mungu. Kwamba ni nini? Moyo wake umefarakana na Mungu, lakini yuko humu ndani, amekaa humu ndani, yuko humu ndani, amefanya nini? Amekaa humu ndani. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Sasa hapa anasema na akili za watu wao wenye akili. Akili za watu wao wenye akili ni wakina nani? Waliowaletea bidhaa kutoka. Si nilisema kuna watu wanasikia maneno eh? Yaani wanapokea, nikisema maneno sio maneno ya usengenyaji. Yaani wana information, wanapokea habari ambazo zisizo za kimungu. Ndio zikuwa zimejaa ndani yao. Na zinapokuwa zimejaa ndani yao, zikawatengenezea comfortability ndani yao, zikawatengenezea mazingira ya kujiona kwamba wako salama kwa jinsi walivyo, lakini kumbe hawako salama. Ndio anasema kwamba hao wenye akili, wacha nisome hapo tena nisije nikasema ya kwangu. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea. Kwa maana ile information, yani wewe ujitahidi unavyoweza, nafsi yako ijae habari za Mungu. Yaani nikisema habari za Mungu, nafsi yako iwe imebeba kitu kinaitwa kweli, ambalo ni neno. Haijalishi litakuwa chungu kama chloroquine, lakini kama ndio inaponya malaria, una jinsi. Mbona kwa daktari ukienda unapewa unakunywa? Utasema tu dawa hii ni chungu, ni chungu, ni chungu, lakini hali unayoisikia unasema nitakunywa. Sasa nitafanya. Mimi sijaona mtu anatupa dawa. Sijui kama wapo. Si ndio? Hata kama ile dawa ikoje atavunjiwa vunjiwa, hata mtoto mdogo atafanywa hivi mpaka ilainike, atanyweshwa kwa sababu ndio uponyaji wake. Kama anataka kuishi, inabidi kwa hali yoyote ile dawa hiyo iingie ndani yake.
Sababu ikishaingia ndani yake inaenda kuharibu ile system ya ugonjwa ya vimelea vile ambavyo vimejenga sasa ndani yake, ndani ya mwili wake, ambavyo vimeanza kutengeneza makao, na makao yale yanasababisha uharibifu ndani ya mwili huo, ambao uharibifu ule mwisho wa kwisha utampelekea yule mtu kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunataka kuishi, hakikisha ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako hii ambaye ni neno la Mungu limejaa, nalo ndilo linatoka hapa. Hautalipata mahali kwingine kokote, limetoka hapa, limetoka pale. Sasa Mungu anasema atashughulika na hao wenye akili, hao waliojifanya wana akili, waliojifanya watu wenye akili. Hawa atashughulika nao, walijifanya wana akili zenye akili, atawapoteza. Kwa maana yake ni kwamba siku atajifunua katika kweli yake, zile habari ambazo sio za Mungu zitabatilishwa. Kama mnanielewa, zitabatilishwa, zitapinduliwa. Yaani kweli kama vile mahali kukiwa na giza, mtu ukija na tochi tu ukifanya hivi, lile giza lazima lipotee. Lazima lipotee. Linakosa mjadala, ndio hapo. Kwa hiyo sasa ile akili nyingi ambazo zilipokelewa za uharibifu zikashawishi huyu mwana wa Mungu, moyo wake ukageuzwa. Anapofika mahali akairuhusu hii kweli kaingia ndani yake, inamgeuza tena kule, na ikishamgeuza kile ambacho kilikuwepo mwanzo kinaanikwa na kuwekwa wazi katika uongo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Yaani kile ambacho kilionekana kimejaa busara, yamkini mpaka nikakichukua nikakitendea kazi katika maisha yangu, kwa sababu hakikutokana na kweli ya Mungu, kitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakoma kwa maana kitafichwa, yani hakitaendelea sana, kitafika mahali kitakoma, kwa sababu kweli imejidhihirisha, na kweli inapojidhihirisha kamgeuza mwana wa Mungu, inamfikisha mahali pa kwenda katika njia iliyo sahihi. Na njia iliyo sahihi ndio ile ambayo amesema katika Isaya 35. Naona hiyo ndio njia iliyo sahihi. Anasema hapa mstari wa 15, naendelea hapo hapo, anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye naye atujuae? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga? Hakunifinyanga huyu. Yaani kimnene yule ambaye aliyemfinyanga kwamba hakunifinyanga huyu. Ndio kile ambacho unakuta hicho ninachosema kwamba kuna huku watu wanaishi anyhow. Ni kama kumwambia mfinyanga, hujanifinyanga wewe, maisha yangu ni ya kwangu mimi, wewe anakuhusu nini? Unanielewa? Maisha yangu ni ya kwangu. Yaani ndio ujue mwanadamu ni mjinga kupita maelezo, kwa sababu hatujajileta wenyewe hapa. Tutakuja kujifunza sana sasa hivi, kama tutaweza kumaliza wiki hiyo basi neema Mungu itatosha. Lakini mwanadamu anamwambia Mungu, wewe mfinyanzi hujanifinyanga mimi. Ni pale mahali mwanadamu anapoikimbia ile kweli na kuyahamisha maisha yake mahali hewani kusiko na msingi wala mzizi wowote, ambao mwisho wa kwisha anaingia kwenye uharibifu na kwenye moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio Mungu anasema hapa, wewe unasema kwamba mimi mfinyanzi sijakufinyanga, na kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, kwamba yeye hana ufahamu, kwamba mwanadamu amefika mahali tunaona kwamba tuna ufahamu zaidi yake Mungu, na Mungu ananyamaza kimya kama alivyosema Katika Zaburi ya 50 ya kwamba mimi nikanyamaza kimya, na ukafikiri kwamba mimi sina akili, ukafikiri kwamba mimi sioni. Lakini anasema kuna siku atakuja na atafanya kitu. Kwa hiyo njia ambayo ni salama, ambayo mtu anapokuwa ameingia katika kweli anaipita, ni njia ile ambayo tunaiona katika 35 hiyo Isaya, ukifungua tu mbele, ambayo inasema kwamba njia hiyo wanaopita hapo wanaonekana ni wajinga. Lakini pamoja na kwamba wanaonekana ni wajinga, Bwana anasema hawatapotea. Hawatapotea. Maanake njia wanaokwenda nayo ina msingi, ina mwanzo ambao Mungu ndio mwanzo aliyeanzisha mwanzo huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo shetani yupo kwa ajili ya kuharibu ile ajenda kuu ya Mungu, kwa sababu naye anaijua. Na ndio maana tukaangalia hichi kipengele kwamba nani huyu mwana wa Mungu anaweza akaishi hapa katika msukosuko huo wa hapa na akaweza kuishi katika kuona pale. Na ukiangalia utakuta wenye uwezo wa kuishi hapo hivyo ni wachache, pamoja na kwamba ndivyo inavyotakiwa kuishi, lakini bado imekuwa ni ngumu kufikia hapo. Na mimi tena leo nilipokuwa nikipitia najiandaa, nikasikia tu neno linakuja kwangu. Watu wanapiga kelele kwamba haiwezekani, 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 haiwezekani. Watu wanahalalisha dhambi. Kwani Biblia mnaosoma iliandikwa na nani? Huku si kuna mambo kina Paulo alisema. Paulo ni wajuzi. Na tena na Musa wa zamani wa Agano la Kale. Tena na Ibrahim, utasema wale ni wazee. Tuwaache wale wazee. Paulo kijana wa juzi. Kina nani hao? Kina Filemon, kina Timotheo, kina Yuda, kina Petro, kina Yohana. Hawa ni wajuzi. Je, sio injili hiyo tunayoihubiri? Si ndio hiyo tunasema? Sasa inakuwaje kali kwetu? Na hao walioambiwa ni watu. Si ndio? Si ni watu? Sasa ndio uelewe kabisa kwamba kuna shida hapa. Watu wanataka kusikia injili gani? Sasa labda mniambie, mnataka kusikia injili gani? Nirudishe mpira kwetu. Nyinyi mnataka kusikia injili gani? Wewe unataka kusikia injili gani?
Ya kweli
Ya kweli ni gani sasa?
ile ambayo yaani ni kweli ya Mungu ambayo.
Wewe unataka kusikia injili gani?
Injili inayozaa matunda.
Amen. Mimi kwa nataka kusikia injili gani?
Ya kweli.
Amen. Haya Julian na wewe?
Injili aliyotuleta Bwana Yesu.
Amen. Umeona? Ambaye ndio sasa hawa kina Petro, kina Paulo wameiendeleza. Sisi tumepokea kijiti. Na sisi tunaenda, wakati wetu ukifika tukiondoka, kama Yesu atakuwa hajaja. Haya, mnaopokea na kuendeleza mtaendeleza na wengine wataendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni injili hiyo ya kweli ambayo nimesema hapa, mtu kae kwenye kweli ambaye ni kwenye neno. Sasa ndo mchana leo ndo nilikuwa nikiulizwa na yani siku zote mimi nikapata ufahamu mpya. Nikasema na ni kweli. Kwani sisi tunahubiri nini? Sisi tunahubiri tunatoa hapa. Sasa kama tunatoa hapa, ni gani jipya? Hamna. Hatujasema tale ya Musa bado, wale ndio kasema wale wazee waacheni. Walale salama. Tudili na hao vijana.
Eh.
Waliokatwa vichwa, waliochinjwa kwa sababu ya injili ya kweli. Injili ambayo ilikosti maisha yao. Injili ambayo Stefano anapigwa mawe mpaka anapigwa mawe amenyamaza kimya kwa sababu tu anasema kweli. Watu hawataki. Wanampiga mawe lakini hakufanya kitu. Alibaki pale amesimama ameinamia hivyo tu anasikiliza mawe. Na wamemvua na nguo. Sauli Paulo ndo alikuwa nguo zimewekwa chini ya miguu yake. Maana wakati ndo alikuwa anatesa kanisa. Wanampiga mawe akiwa hana nguo. Kwa sababu ya nini? Kweli. Sasa watu wameifia injili ya kweli, wameifia imani na hawakutaka kuondoka hapo.
Hawakutaka kucompromise, hawakununua bidhaa ya huyu jamaa hapa, hawakununua, walikataa. Wakasema kama ni kufa, wewe ukivunua nguo hapo sasa, jamani niacheni tu, niacheni basi jamani, sasa nimeshatosha, niacheni tu mimi niende, sitahubiri tena. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja labda niuseme huu. Mchungaji mmoja akasikia shuhuda ya injili kama hii ninayohubiriki mimi ya kweli. Akasema injili si ndio hii. Mimi kuanzia leo nilikuwa nahubiri vibaya kanisani kwangu, nitaanza kuhubiri, nitakuwa nasema habari ya yaani kama vile ninavyosema.
Mm.
Sasa kanisani kwake kuna watu ambao ndio wamekaa juu ya mchungaji.
Mm.
Si alishawajenga kwenye mazingira yao, wako pale juu yake. Kafika pale kanisani siku hiyo ndo amefanya maamuzi. Akahubiri, akahubiri, akakati, wala hata hawakumwachilia kusema kwamba wakae pembeni kikao. Walisimama kanisani. Wakamweleza, samahani mchungaji, injili umetoa hapo, unatuletea injili gani? Akaendelea kusema, akasema tunaomba unyamaze kabla hatujatoka nje tukaenda zetu. Washirika wanaambia mchungaji wanataka waende zao. Wakasema sisi tunaondoka, hatuwezi kukaa kwenye injili ya namna hii. Injili gani?
Mm.
Hao ni watu walikuwa wako wapi? Wako hapa. Sasa utawaweka kwenye fungu gani? Ni wana wa Mungu hao. Wakati dhambi inatajwa, wanasimama wanamwambia mchungaji tunaondoka zetu. Kwa nini dhambi itajwe useme unaondoka? Nani yuko ndani yako? Kama ni Kristo yuko ndani yako, huwezi kusema unaondoka.
Mm.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi ndio maana mimi huwa sijaligi hata watu wakienda, mimi huwa sijali. Kwa sababu natembea katika hizi kanuni. Najua tu kabisa kwamba kuna shida, alafu nabaki na waombea.
Mm.
Kwa sababu shida yangu ni moja tu, kila mtu aingie mbinguni.
Amina.
Amen.
Hiyo ndio shida yangu nilionayo. Napata uchungu, nalia we, napata maumivu. Huwa naanza kumuona mtu alafu naanza kumuona huyo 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 Neema Mungu tosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakamwambia mchungaji akamwambia msiondoke, ndio akasema inabidi tuombe msamaha maana umetukosea. Kwa taarifa yako, mchungaji aliomba msamaha.
Eh.
Alipiga magoti akaomba msamaha. Kwa nini? Amehubiri kweli.
Ah.
Sasa nyinyi ndio mlitaka nifanye hivyo, mkisema mimi nipunguze ukali. Mlitaka niseme hivyo? Mlitaka nipunguze? Kwamba hichi ndio maana nikasema hii ni roho, kwa sababu ni vitu vinatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinatendeka. Watu hawataki, wakikunwa ndani hawataki kabisa. Kwa sababu humu ndani kuna watu ambao kuna shida ndani yako. Ni afadhali uione shida iliyoko ndani yako, utafute msaada kwa huyo huyo anayesema hivyo. Mwambie jamani, huku kwangu naona kuna shida. Mimi nataka kupona.
Mm. Amina.
Mimi wananifuataka kwenye simu. YouTube wananifuata kwenye simu. Naombaga nao, nawasaidia. Mimi hata sijui wanasali wapi. Lakini nawasaidia. Wamo humu ndani, wameshagafilishwa. Unawatengenezea mazingira mazuri, naomba nao. Na waachi na wafundisha namna gani waende, wanaendelea mbele. Wanasoma. Yaani kuna wafuatiliaji, mimi mpaka wanazijua zile namba kwamba sasa hivi tuko somo la namba ngapi. Mimi hata siangaliagi namba wala sijui. Akasema nakufuatilia somo namba fulani. Wanataja kabisa. Mtu anataja kabisa. Ulikuwa unafundisha kuhusu kitu fulani. Hili jambo linanihusu mimi. Kwa kila mmoja huwa anachukua kile kinachomhusu. Anahitaji msaada pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mchungaji akapiga magoti akaomba msamaha. Akaambiwa na mke wako aje muombe msamaha. Na mke akaja. Haya, wakamuongoza mchungaji sala ya toba. Mlitaka kuniongoza sala ya toba? Sema sitahubiri tena mafundisho haya, sitahubiri tena mafundisho haya. Ninakueleza kitu ambacho ni kweli, kwa sababu ni mtu alikuwa anashuhudia kama vile mimi nashuhudiaga hapa. Akaongozwa sala ya toba. Basi yule mchungaji akaenda akamhadisia mchungaji mwingine, akasema jamani, mimi ili watu wasiondoke kanisani, mimi sitahubiri tena kweli. Wacha mimi mwenyewe nitunze utakatifu wangu niende mbinguni. Sasa nataka niwatapele hapa nyie.
Hapana.
Nataka nije niwalagai hapa, alafu mimi nitunze utakatifu wangu niende mbinguni? Hapana. Wacha abaki mtu mmoja, nitasimama naye.
Amina.
Na asipokuwepo kabisa nitahubiria viti. Nitasimama kama shahidi wa kwamba niliinena kweli. Na juzi ndio Bwana Yesu akawa ananitia moyo, ananiambia kwamba simama katika kweli yangu, fundisha kweli yangu, karipia, onya, sema kama nilivyokuagiza kusema. Nikasema asante Bwana, nitafanya, nitaendelea kufanya. Kwa hiyo kuna shida humu ndani, tukiangalia tunaona kwamba hawa watu ambao wanamkamata mchungaji na kumuongoza sala ya toba pale madhabahu wamo humu, wameokoka na wanakuja kanisani, wengine wazee wa kanisa na kadhalika, wamo humu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa shida hiyo yote inatokana na kitu gani? Inatokana na hizi bidhaa ambazo watu wameshanunua kutoka huku, wameshazileta huku, wanaishi nazo huku. Kwa hiyo kwa sababu wanaishi nazo huku, zimehalalishwa kwamba zafaa kwa matumizi ya huku. Kwa hiyo kitovu hichi cha wokovu kikageuka kuwa pango. Mnakumbuka mwanzo ndio nilisema hivyo eh? Kikageuka kuwa pango kwa sababu wamebeba mali ya kule wakaingiza humu ndani. Kwa hiyo wanajificha ndani ya pango la wokovu, lakini mioyo yao imefarakana na Mungu, kama tulivyokuwa tunasoma hapa kwenye Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Lusiferi anajua kabisa kwa nini, shetani anajua kabisa kwa nini anafanya hivi. Kwa sababu kitu ambacho Mungu anakitaka ndani yetu. Sasa ndio nitaingia kwenye ile namba 8. Nakumbuka tulikuwa kwenye namba 7. Kitu ambacho Bwana anakitaka ndani yetu, ama mtu huyu aliyeokoka anatakiwa awe, kwa maana sura ya hapa wanaoishi humu ndani ni watu ambao wanatakiwa wawe wamebeba sura gani? Hapa tuna yule mtu wetu. Nakumbuka mtu wa namba 7 ni yule aliyeshaungua kabisa na mkaa kabisa. Tukasema ile mwili, matendo ya mwili yote yameshakufa. Yaani hayapo tena. Tamaa zile za mwili hazipo, anaishi kwa ajili ya Mungu. Kuna hali ambayo Roho Mtakatifu ameanza kuifanya ndani yake. Kwa maana hiyo sasa hatua hii inakuja sasa hapa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wamepata makao.